Leo rafiki yangu, kiongozi wangu wa dini, Baba Askofu, tukimuomba akalete uthibitisho kwamba kwenye chanjo kuna nano metal, atazipata? Tukimuomba akalete uthibitisho wa kisayansi kwamba kwenye chanjo kuna vitu vitakavyokufanya uwe zombi baada ya miaka miwili, ataweza? Akalale usiku atafakari hayo maswali yote nayosema, na wote wanaonipotosha kupitia simu na YouTube. Mwisho wa siku nikihitajika kuwa na ushahidi, nitapata ushahidi wa kisayansi. Tumetumia nguvu nyingi kumuelimisha, tumetumia nguvu nyingi mimi mwenyewe kumuingilia inbox na kumpelekea uelewa, lakini ni ukweli kwamba hatujachoka kumuelimisha, na kwamba sisi tunajua kwenye jambo lolote, hata chanjo, huwa kuna watu ambao wanawahi kuikubali, kuna watu wakati kukubali, na kuna watu wa mwisho kukubali. Na tunatambua hayo makundi yote yana haki sawa. Wenye haki wanaowahi kukubali wana haki sawa, wanaokuwa wakati kukubali wana haki zao, wanaokuwa wa mwisho wana haki zao, ambao mimi nilimweka Gwajima kwenye wa mwisho kukubali, lakini kimsingi ameacha kuwa ni mtu ambaye anaogopa chanjo, anakataa, hajaelewa, ameamua kupotosha na kutumia nafasi yake kama askofu na kutumia nafasi yake kama mbunge kupotosha umma. Anasema yeye ni mbunge, ni Mtanzania, ana haki ya kulinda nchi, na kweli kila Mtanzania tuna haki zetu za kulinda nchi yetu. Lakini wakati unatumia silaha kuzilinda nchi, uwe na hakika na unachokisema. Tumesema hivyo, hatuingilii uhuru wa watu. Tunasema hivyo kwa sababu tulidhani anachozungumza mwenzetu, ameongea zaidi ya Jumapili 5 sasa tukiwa tunamuelimisha na tukimuelewa, lakini amevuka on board, anagusa sasa kiasi kwamba ifike mahali sasa iwe inahatarisha maisha ya Watanzania. Kikubwa tunachosema, nchi zote ambazo zimechanja vifo vimeisha, haviko vifo tena vya korona. Kuna maambukizi tu ya korona, mtu anapata shida kidogo, lakini hakuna vifo tena vya korona. Sasa sisi tayari tuna mkoba wa ushahidi kwamba chanjo zilizopitishwa na Shirika la Afya Duniani, chanjo hizo ni salama. Tunamtaka Gwajima, naye sisi kama Wizara ya Afya tunamuomba aje na mkoba wake wenye uthibitisho wa kisayansi kwa hicho anachokisema. Akishindwa kuthibitisha, tunarudi kwenye katiba ya nchi, tunarudi kwenye kiapo chake, tunamuuliza yeye anadhanije. Sisi hatuna mamlaka ya kumfanya chochote kama wizara, lakini tunakumbusha kwamba huyu kiongozi sasa amevuka on board, anatuharibia kazi.